Hello guys, this is Ruben Wanyonyi again. We are back. Na leo niko na watu wa nguvu yani teachers, walimu manze.
Eh, bwana.
Ni kama na Teacher Aromo mwenyewe in the house na
Eh,
Eh.
niko na Teacher Mwashigadi.
Eh, jina kama hiyo.
Jina gumu nakwambia eh?
Eh.
Jamaa mkosi hapa. Yeah, leo so tuko hapa ku entertain and please make sure you comment, like, don't forget to
Subscribe kama kawa.
subscribe.
subscribe to Tonny Tshete YouTube channel.
Yeah. Kitu kama hiyo.
And also share with friends. Usicheke peke yako, cheka na marafiki, okay? We are here to make you happy baadaye. Kwanza kama macomrades tunasaboeka, we are here to make you happy, okay?
Kitu kama hiyo.
Ani aje bro?
Poa poa.
Nimesikia we ni Mluya.
Ah, Mluya by blood, bro.
Sasa tuambie wewe Mluya ni nani vile unajua Mluya ni nani?
Hii. Sasa Mluya.
Mm.
Eh.
Bro, sasa nawaambia hivi, Mluya ni yule mtu anaweza kuwa amepika nyama
Mm. Mm.
Eh.
kwa chapati, lakini still anaunda kaugali kadogo kana act kama fruit, bro.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kale kaugali ako kadogo ako kana act, si ati sasa ni kitu kana act, yani kana act kama fruits,
Eh.
Kama tunda.
kama tunda. Like sasa unajua wale rich people lazima akule kitu ndani matunda. So mi kama Mluya nikipika nyama kwa chapati lazima ni unde kaugali kingine niweke kando
Eh.
Mm.
Kadogo tu.
kadogo tu bro, yani ka act kama fruits tu, yeah, appetizer bro, appetizer.
Eh.
Eh. Sasa hiyo huyo ni Mluya sasa.
Na sasa ya huyo ni Mluya.
Eh.
Eh.
Yeah, na wewe bro, sasa mtu akuulize Mluya ni nani, utasema aje?
Eh. Eh. Mimi kinajua na Mluya.
Ehe.
Mluya unaweza kaa na yeye from asubuhi hadi jioni, alafu mlale.
Ehe.
Sasa kesho kuamka unapata Mluya amekula ile kikulacho kiungoni mwako.
Hey.
Eh.
Ati Mluya amekula kikulacho kiungoni mwako.
Bwana.
This is so funny. Anyway bro, juzi bana nimekuona na kafresha hapa.
Mm.
Yaani nilikuwa na fresha hapa juzi juzi mnabonga bonga. But siku hizi sikuoni. Shida ni nini bro? Eh? What's the problem?
Eh, mazee ni kunoma jo.
Ehe.
Art is hard bwana.
Ehe. Ehe.
Mazee si unajua Waluya tunapata taabu nyingi sana.
Sana eh?
Mm.
Nimekuwa na fresha, unajua mimi ni second year.
Mm. Mhm.
Nimekaa na fresha roho safi, tukabonga naye vizuri.
Mhm.
Akaniambia na by the way, haukai Mluya bwana.
Mm.
Hiyo Kiswahili yake kai Mluya bwana.
Yeah, yani vile unaongea ukae Mluya hiyo.
Bana eh.
Mm.
Mhm.
All of a sudden sijui shetani ameingilia na wapi, sijui amepitia njia gani.
Mm. Mhm. Aha.
Mm.
Nikasema, "Hey sis, acha kunijoja."
Mm. Eh?
Eh, eh.
Eh, from there
Eh.
Eh.
hivyo ndio iliisha. DP sioni, nikitext hakuna reply, nikipiga naambiwa namba busy.
Mhm. Mhm. Mm.
Sijui uliendaje wazee.
Ah, ah, what?
Yaani ndio hivyo, yaani ilibaki story yani. Ah.
Ai.
Wewe ni mjoja wewe.
Eh bwana, hata sielewi wazee mpaka sasa hivi. Eh.
Eh.
Yeah, vipi sasa?
Mm. Poa bana.
Marafiki hao, unaelewaje marafiki eh?
Ai bana. Kuna marafiki wengine wanaboo huku bana.
Mm. Ehe.
Rafiki anakuja kwa nyumba toka jioni hadi toka asubuhi hadi jioni.
Eh. Eh.
Mtu anataka upike saa ngapi? Bro anataka upike saa ngapi?
Eh, bwana, kwani uko stingy aje bwana?
Eh? Eh?
Eh, yaani budget ya mtu mmoja.
Lakini wale wanaboshwa, wanabo.
Bana anaboo.
Sasa wewe rafiki umtembelee kama vile sasa
Eh. Nasema.
Eh.
amtembelee from asubuhi mpaka jioni. Sasa surely wewe rafiki unataka jamaa apike saa ngapi?
Apike saa ngapi?
So patie wewe jikate jamaa apike.
Hiyo ni noma sana.
Alafu sasa baadaye niwaulize, mimi baadaye nataka msaidie hapa.
Eh.
Mimi niko na swali.
Mm.
Hii kitu baadaye like, inanishangaza sana.
Hebu tuambie.
Niwaulize, kuna ubaya gani ukisimamisha ambulance
Mm. Mm.
Eh.
alafu uulize kama mgonjwa yule amekula ama anaendeleaje? Kwani kuna ubaya gani bro?
Hakuna ubaya.
Sina kwa vile sasa juzi kama nimefukuzwa hivyo.
Mm.
Tolewa mbio sijui kwa nini. Bali mimi niliona ambulance nikasema eh bro, akasema shida nini?
Mm.
Mgonjwa ni wewe, nikasema no, mgonjwa si wetu but nataka tu nimjulie hali.
Eh.
Hivyo alafu nimuulize kama amekula.
Eh.
Jamaa vile nilifanyiwa.